Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi tayyibin at-tahirin. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake tofauti tofauti, neema kubwa ikiwa ni neema ya Uislamu. Na tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupatia fursa tukaweza kuchangia na sisi katika kuelezea masiku bora, masiku 10 haya ambayo kwamba yako katika mfungo wa Hija, na Mwenyezi Mungu atuwafikie katika mazungumzo yetu kama haya. Masiku haya watazamaji, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moja katika daraja zake na katika fadhila zake ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa nayo haya masiku pale aliposema katika Qur'ani, walfajri wa layalin ashri. Yani anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walfajri, anaapa kwa alfajiri, wa layalin ashri, na masiku 10. Na kama tunavyojua kiapo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kizito, si kama viapo vyetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana huria ya kuapa na chochote na wakati wowote na hali yoyote ile ambayo kwamba yeye anaipendelea, kinyume na tofauti na sisi vile ambavyo kwamba tumewekewa limitation. Kwa hivyo hapa ni fadhila ambayo kwamba tuipata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuapa na masiku kama haya, masiku 10, kuonyesha kwamba haya masiku sio masiku ya kawaida. Kitu kingine ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha umuhimu wa zama na anatuonyesha umuhimu wa nyakati na pia anatuonyesha umuhimu wa season. Na ukiangalia ni kwamba sisi saa hii tumesahau tarehe na tumesahau mambo mengi ambayo kwamba yamepita, mambo ambayo kwamba yametukia tumesahau kabisa, mambo ambayo kwamba tunahitajika sisi tuwe tutayakumbuka, pengine yako katika kalenda yetu ya Kiislamu. Kila mwezi kuna mambo kadhaa, kila baada ya miezi kuna mambo ambayo kwamba yamefanyika ambayo kwamba yahitaji sisi kuyakumbuka, na ikiwa yahitajika, yani kuna amal chungu mzima ambazo kwamba zafaa sisi tuzifanye katika siku hizo. Ukiangalia vile Mwenyezi Mungu anavyosema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikumuumba mwanadamu wala jini isipokuwa apate kuniabudu. Utaona ya kwamba lau utaangalia matukio ambayo kwamba yametokea na zile katika zile nyasimu ama katika zile season, ni mambo chungu mzima. Sisi tulau ni kuangalia kwa upande huo, hatufai tupumzike kabisa kwa siku, tuweza kuwa tuna amali kadhaa kulingana na matukio ambayo kwamba yametokezea. Kisha ukiangalia katika yani fadhila ya masiku kama haya ambayo kwamba ni ya ashri Dhulhijja, masiku 10 katika mfungo huu wa Hija, ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amefunganisha masiku 10 kama haya na mitume wake bora. Utaona mitume kama hawa ambao kwamba ni watano, na wako wengine ambao kwamba kadhaa ambao kwamba pengine wamehusika, lakini hawa ni wale main ones, wale ambao kwamba ni wakubwa katika mitume, ambao kwamba wengine ni katika ulul azmi, yani wale top 5. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia, yani kuna relationship ya hizi siku 10 na hawa mabwana, akiwemo Nabii Allah Isa alayhi salam, Nabii Allah Musa alayhi salam, Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, Nabii Allah Ismail alayhi salam na bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawa wamefungamana na wana yani mambo ambayo kwamba yamehusiana na masiku kama haya, masiku 10 bora ya mfungo huu wa Hija. Tumwangalie Nabii Allah Musa alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa tayari anamhitaji na anamtaka mtume wake sasa aende akamvalishe yani lile joho la unabii la utumi. Sasa yani kwamba yani tayari ashamuona yuko katika kilele cha ile yani kukurubia katika risala yake ile kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, wa wa'adna Musa 30 layla wa atmamnaha bi'ashri fatamma miqatu rabbih 40 layla. Alikuwa amempatia miadi ya siku 30, alafu baadaye akaja akamkamilishia mtume wake Musa alayhi salam siku 10 on top of that 30. Utaona hii siku hizi 10 ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuja kukamilisha, Katika ile idadi ya siku 30 ikawa ni siku 40 zilipatikana hizi siku 10, na mashekhe wengi wanasema zilikuwa ni katika hizi siku ambazo kwamba ni siku 10 bora za mfungo tatu. Kwa hivyo Nabii Allah Musa ikawa tayari amekamilishiwa siku 40, ikawa mikati yake imekamilika. Ukija ukimwangalia Nabii Allah Ibrahim alayhi salam alipokuwa ameoteshwa na anaona katika ndoto ya kwamba yeye anamchinja mtoto wake Nabii Allah Ismail alayhi salam, ikawa kisha mwisho ni mwenye kukombolewa Nabii Allah Ismail alayhi salam kwa kuteremshwa kondoo kutoka mbinguni, na kondoo kama yule ikawa ni mwenye kuchinjwa. Kitendo kama hiki kinafanyika mpaka leo kuanzia wakati huo, yani katika kutekeleza hii sunna ya Nabii Allah Ibrahim na pia Nabii Allah Ismail na pia wa ala nabiyina alayhi salatu wassalam. Sasa hapa ni kuonyesha kwamba Nabii Allah Ibrahim na Nabii Allah Ismail wamehusika katika haya masiku 10, kwa kuwa wao ndio chanzo cha sisi kusherehekea, yani wao ndio ni katika kuonyesha katika wale ambao kwamba wao wamehusika na haya masiku 10 bora, na ndio yakawa tayari haya masiku yamepata pia uzito kwa upande huo. Ukija katika kumwangalia Nabii Allahi Isa alayhi salam, tuambia Nabii Allah Isa alayhi salam alipatiwa zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zawadi kama hii, hadia kama hii ilikuwa ni hadia ya dua nne kubwa sana. Dua nne kubwa sana alipatiwa Nabii Allahi Isa alayhi salam kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikipitia kwa mikono ya Jibril alayhi salam. Akaambiwa hadia kama hii, zawadi kama hii awe ataishughulikia katika masiku 10 bora haya ya mfungo wa Dhulhijja. Na dua zenyewe, ya kwanza ni ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya pili ni ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ahadan samadan lam yattakhidh sahibatan wala walada. Ya tatu ni ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ahadan samadan lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya nne ni ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya tano ni hasbi Allahu wakafa samia Allahu liman daa laysa waraa Allahi muntaha ashhadu lillahi bima daa wa annahu bari'un mimman tabarra'a wa anna lillahi al-akhiratu wal ula. Hii ni zawadi ambayo kwamba alipatiwa Nabii Allah Isa alayhi salam ili aje nazo na azitekeleze zawadi kama hizi ama hadia kama hizi katika masiku 10 bora haya. Na hii zawadi na hadia ni muhimu, mtu akikupatia basi uwe utakuwa ni mwenye kuitekeleza. Zawadi ama hadia inatakana mtu aonekane nayo awe akiifanya. Ama ukija kwa Nabii Allah mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni kama vile mwenyewe anavyosema ma min ayamin al-amalu salih fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani ayyamul ashri. Hakuna masiku ambayo kwamba kufanya amali ndani yake kunampendeza Mwenyezi Mungu sana kuliko masiku haya 10 ya mfungo tatu. Masahaba wakamuuliza wala aljihadu fi sabilillah, wala yani masiku kama haya yanashinda jihadi ewe mtume Mwenyezi Mungu? Akasema wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi pia inashindwa na masiku kama haya 10 ambayo kwamba yako katika mfungo wa Dhulhijja, illa yule mtu ambaye kwamba ametoka na amali na mali yake na akaenda na asirudi tena. Kwa hivyo hii ni zawadi na hii ni hadia ambayo kwamba alipatiwa Nabii Allah Isa kwanza, na kupatiwa hadia si kitu cha mchezo. Na ukiangalia hadia yenyewe ni maneno ni afdalu dhikri, yani zile dhikri bora ambayo kwamba twaijua sisi afdalu dhikri, Mtume asema ni la ilaha illa Allah, na hizi hapa ni vilma vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao kwamba ni khairu minad dunya wa ma fiha, inashinda dunia na vilivyomo ndani. Kwa hivyo mpaka hapa tutakomea insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu atujalie ni min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.